JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
E bwana, mambo vipi? Ni Tesari Baba Ujini, hapa ni JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe, tunazidi kukupasha taarifa ambazo sehemu yoyote ile hauwezi kuziona, lakini unaziona kupitia JPS Online TV. Rabiel Cameron, Kelvin pamoja na Malki, na mimi ni Tesari Baba Oji. Lakini pia leo tunakuletea interview ambayo inahuzunisha kidogo, kwa sababu hapa nipo kwao na Ape. Tumekuja kumtafuta hapa lakini hatujabahatika kumuona. Huyo aliyopo hapo mbele ya kamera ni kaka yake, huyo ni ndugu yake tena kaka yake. Atatuambia kuhusiana na taarifa za Ape, anaishi wapi, anakaa wapi, yani tunataka kujua kiundani zaidi sana, kwa sababu Ape ni mtu ambaye ameacha familia yake hapa, ana watoto sijui kama watoto watatu hivi kama sijakosea. Habari za saizi brother?
Safi.
Habari zinasemaje?
Ya shwari.
Jina nani tena kwa watu ambao wasiokufahamu, kwa sababu unajua ndo mara ya kwanza upo mbele ya JPS Online TV, ujitambulishe kwa majina.
Dieudonné.
Dieudonné. Wewe ni nani yake Ape? Labda watu wanasema labda nimemtambulisha, nimekutambulisha ndivyo sivyo au ni aje?
Mimi ni kaka yake.
Ndio, sawa. Tulikuwa naomba tujue taarifa za Ape kiundani zaidi sana, kwa sababu tunasikia kwamba Ape ni mtu ambaye ameacha watoto wadogo hapa tena wachanga. Ni ukweli au vipi?
Ni kweli.
Ndio. Labda ungetuambia Ape ni mtu wa aina gani, masuala ya kufika nyumbani mapema, anazingatia muda au ni vipi?
Kifupi yani Ape ashikiki siku hizi.
Ndio.
Hatujui kama ni pepo au nini. Ina maana hapa yeye waga anajipangia. Niende sehemu mwezi, niende sehemu mawiki, watoto anaacha. Anajua kwamba hapa wale kazi wote hawapo. Na kuna mtu akumlelea watoto tofauti na bibi yake. Bibi yake mwenyewe yuko busy na kazi yake. Kwanza hivi yuko sokoni. Watoto wanabaki wanahangaika. Yeye ajulikanaki kwenye anakuaga. Yaani kifupi apendeki. Kama ni shetani. Yaani haeleweki. Yaani tuseme kwenye ubinadamu hayupo. Haiwezekani wache watoto wadogo. Na kama alikuwa anajua hivyo, si bora angeacha kuzaa mapema. Apendeki hivi ana miaka 22, ana watoto watatu. Ameanza kuzaa na miaka 15. Kwa mimi labda ndio hilo hapo ambalo mimi naweza nikasema.
Yeah, na labda kuhusiana hizo taarifa ambazo unazizungumza hapo, mnakuwa mnamshauri au labda mnakuwa mnaona labda hata tukimwambia ni mtu ambaye haambiliki?
Sana waga kwa sana tu. Mtu wa kujifokesha fokesha, akishakuja amekunywa masapora yake huko, ni kufoka foka. Kwanza kama hapo kwenye mapokezi hapo. Mpaka amke ndani alitumia kumwagiwa maji na mama. Ndio akaamka ndani. Alivyoenda kwenye mapokezi mpaka Bulele sisi tunasema hapa simuonage hapo. Mama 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 mama. Aonekanage. Alikuwa na mme hapo. Babake aje. Kipindi ameenda, hela kule alikuwa mtumia kwa tabia zake. Pamoja. Akitaka kutumia hela watoto lazima labda atume kwa bibi yake. Jua anajua hata akimtumia ape hatuzifikisha. Juzi juzi hapa alituma 140,000, alikuja kumfikisha mama yake kwa 40. Lakini kuangalia kabisa na ile profile kabisa ni 145,000. Alivyoendaka mpaka hivi. Yaani yeye
Ya, sawa. Na labda ungetuambia hao watoto wake hao watatu kila mmoja ana miaka ngapi ngapi? Kuna mmoja ambaye bado ananyonya au vipi?
hamna ambaye ananyonya. Kwanza huyo wa mwisho kabisa mpaka sasa hivi. Wa pili ni DA, wa kwanza ni Mayaya, wa pili DA, wa tatu ndio Mbuto.
Huyo ambaye ni wa mwisho ana miaka kama mingapi?
Mwisho 2.5. Huyo mwisho na miaka 2.5 Mboto. Ambaye anapitia huyu mkubwa wake ana miaka kama 2, anapitia mkubwa wake kabisa Mayaya. Ana miaka kama 6 hivi.
Hivyo.
Ndio, na sisi watu wanasema kwamba ni mtu ambaye anatumia pombe sana, sijui sigara sana, sijui hiyo kitu ina ukweli ndani yake au vipi?
Hiyo ni ukweli, maana hii nyumba ilikuwa imejengwa muda mrefu hivi. Sasa baada ya nyumba kubomolewa, ikabidi mama ahamie mle mwake. Sio kwanza amefajia, alikuta vipisi vya sigara mpaka kuamini. Huyu si mtu sigara ni pombe sana. Na sio tu kwamba anazikunyaga huko stimu zikiisha ndo akifika hapa stimu zimeisha, hapana, anakuja nazo hadi hapa. Afu isitoshe mavazi yake ambayo yani anavaa sasa hivi anavaa sana, yani mavazi yani ya upumbavu, uchi uchi kabisa. Na waga tena naonea aibu. Mimi kuna siku niko humu, mimi nakwambia ukweli, mimi kuna siku niko hapa, ashai kufanya malaya mimi na mimi wakati mchana. So tuseme binadamu, huyo sio binadamu. Yaani wote yani wameshonana, sijui kama ana pepo gani, naye amemwacha mtoto anajuta kwenye wenyewe, kwani kila siku sherehe, kila siku michiriko, kila siku tuna vikao havichagi. Yaani hapa anaweza akafanya wiki huko mwezi, akifika hapa sasa hivi anaingia ndani, anachukua maji, anakumbuka kuoga, anaoga, akibadilisha nguo mapema, hayupo. Yaani kiufupi hapa mchoka. Kuangalia kwa vile ni mtoto utamtupa, acha afanye baki ambayo anajua, dunia itamfunza. Maana dunia ikimfunza atakuwa mpole. Ndio hivyo.
Ya sawa, na labda yuko anaondoka kwake, anafanya hata wiki, sijui labda hata mwezi, labda kipindi ambacho anapokuja hapa nyumbani, huwaga unaongea naye au labda ushamchukuliaga tu hivyo hivyo yani?
Yaani mimi nishamchukulia kawaida. Mimi nishamchukulia kawaida. Sina ile kumsema maana watu wanasema. Maana kanijua acha sana utakuja kupata kesi. Kwa wengine Tanzania hapa ni Tanzania, hawatojua tu kwamba sijui anafanya makosa nini. Wao ambao mmuumiza ndio utaenda ndani. Kwa hiyo tu unaona hivyo hivyo. Yaani kiufupi, yani hapa tunaanza kumwa tu hivyo hivyo. Labda siku yetu tukisikia habari ni vipi huko, sawa tutazika. Maana sio
Ya sawa, labda ungetuambia kwa sababu kuna msemo mmoja ambao waga unasema kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hebu tuambie labda ni malezi kufuatana na changamoto anazozifanya hapa yote matukio. Huenda labda ni malezi ambayo mliomlea labda kumfanya mtoto ambaye kumchukulia poa sana au imekaaje hiyo?
kwanza apendeki, sio tu malezi hapa. Apendeki aisha kupigwa hapa. Mpaka kuna kidonda ambacho alitibiwa kwenye mguu, alipigwa na mzee juu ya hasira. Mpaka sasa hivi mzee sasa hivi kwa hivi bintu kwema hizi processes zetu kwema, ukisema seme umfuatilie sana huyu, mara utakuja kumuumiza kula itoeleweka, maana mwishena mara ya kwanza mmenea, mara ya pili atumwambia aje atukubali. Yani kiufupi sio mtu kabisa.
Ya ndiyo sawa. Na siku hizi kwenye mitandao ya kijamii ina trend sana kwamba tuseme imevuma sana, amejichora mchoro fulani kama anajua, si unafahamu tattoo. Ya amejichora tattoo ya mwanaume fulani ambaye ni mwigizaji ambaye anajulikana kwa jina la Gatuso. Mimi sidhani kama amesha naye amechangia kwenye mzao naye amezaa naye ni mzazi mwenzake au imekuaje hiyo?
Nayo ndio amesababisha mpaka yeye na mume wake viishi. Juu hivi kweli humu unaweza kufanya kazi gani hapa kwa siku au kwa mwezi na upate dola 3,000 4,000?
Haiwezekani. Baada ya mume wake kwenda ndio alipambana na huyo mwana. Kwanza mbele alianza na nini ambaye anaitwa Young Fizz. Mfahamu?
Ndio.
Sio kwa juu mweusi. Yaani ule jamaa mzawa wala nini hapana. Wala tabu yani michezo. Lakini niko kwa ambao huko ndio pendanaga huko. Na ndio pamoja. Na sababu ya hiyo ndio maana mume wake sasa hivi tena mtumia gero. Usikie.
Ndio, na labda ungetuambia mume wake alivyoona amejichora hiyo tattoo, labda hajazungumza kiundani zaidi sana kwamba ameipokeleaje hiyo taarifa ya yeye hapa kujichora hiyo mchoro wa mwanamume mwingine.
Mume wake afahamu. Bana ipo hapa kambini na kiufupi tena waongeagi. Aweza kama amejichora tattoo vipi? Labda ingiwa tu kwamba wanaongeaga hata kwenye video, na hata ukiingia kwenye video akivaa t-shirt hivi si mume wake ajue, lakini kuna vingine ambavyo yani alisha kuvirusha ambavyo mume wake anaona yuko yeye huyo Blandino, sijui Blandino wa kambi na kangine hivi kangine hivi kipe keupe hivi, au ndo ashirikiana nao.
Ya sawa, poa, safi sana. Labda ungeongea neno ya mwisho au kauli ya mwisho kuhusiana na labda hapo anaweza kaona hii interview, uongee kauli ya mwisho kwamba akikuwa anakufuatilia kwa sasa, kitu gani ambacho utamwambia?
Yaani mimi changu changu ni hiki hapa. Apendeki kama hapa kambini na miaka 4, hapa alikuwa hajulikani kama atatokaga wapi. Akiwa amezaliwa camp hapa hapa. Sasa akiambiwa na wakubwa anaonaga yani kama vile ni mitaani. Kwa hiyo tena kumwambia. Yaani kifupi, afanye mambo yake anavyojua, misela yake apige, lakini ipo siku atajuaga nyumbani kumbe pana umuhimu. Changu cha mwisho hicho.
Ya bwana, mtazamaji wa JPS Online TV, huyu hapa ni kakake, hapo ni ndugu yake tena wa damu damu, na mimi ni Tesare Baba Uji na Bier Kamera ni Mark akiwa pamoja na Kelvin.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.